Pale Mkubwa tulipokuwa tunakaa mwanzo, tulikuwa tunakaa kwa producer wetu anaitwa Sulesh. Ikabidi pale sisi tutoke, tuhamie kwenye nyumba nyingine Mkubwa alitupangia. Kule tulipohamia alikuja producer wangu mmoja anaitwa Shirko, nafikiri mnamfahamu watu wengi. Alikuwa ametoka Mombasa. Alivyokuja pale akawa ndo producer wetu official. Yaani tukawa tunafanya naye kazi. Tukawa tunafanya naye kazi kila mtu make tulikuwa tayari tushampokea Mbosso. Tulikuwa tayari make akina Mbosso wote ni ndugu zangu ambao walinikuta. Beka, Enoch Bella nilikuwa nasoma naye kabisa Tandika, kwa hiyo ilikuwa rahisi sana Enoch Bella pale kumpeleka. Na tukawa tupo wote pale Mkubwa na wanawe. Kila mtu anaimba mpango wake, mazoezi.
Dogo kikulu kina manyoya eh. Dogo dogo kikulu kina manyoya eh. Shike shike manyoya utayaboa eh. Shike shike manyoya utayaboa eh.
Huku na huku, huku na huku, mwisho wa siku nakumbuka vilikuja vifaa vipya pale studio, ni vilikuwa vinazinduliwa, ni vipya kabisa. Producer akawa anajaribu, yani ndo kasha viseti nini kasha vinani, anajaribu midundo, akawa anapiga mdundo, ndo mdundo wa kwanza ule, kama mnaikumbuka nyimbo inaitwa Ya Moto, ndo ule mdundo alikuwa anaujaribia. Sasa mimi nilikuwa pale ukumbini, nakumbuka kama nilikuwa nafagia hivi na wengine walikuwa wanafanya kazi zao ndani. Mimi nakumbuka nilikuwa na Enoki. Producer akasema hebu jaribuni kufanya kitu kwenye mdundo huu. Sasa na sisi tulikuwa tuna nyimbo yetu tulikuwa tushaifanyaga, tushaiandika ipo kichwani tu, lakini hatujaifanyia beats, hatujaifanyia chochote kwa sababu studio vifaa vilikuwa vipo ndio vimewekwa. Tulikuwa tunaipiga mwe, tunaimbia kwenye beat, lakini kama inaingia yani tunaimba sasa. Producer akasema naweza mkafanya kitu. Nakumbuka ni mimi nikasema, tukaita wenzetu, tukamuita Beka, tukamuita na Mbosso. Tukaja tukafanya kitu cha pamoja pale. Lakini tulikuwa tunafanya kama Mkubwa na Wanawe. Yaani sio kama Ya Moto, kipindi kwa Ya Moto hamna kabisa, ni Mkubwa na Wanawe. Tukafanya, tukasema ngoja Mkubwa aje asikize. Aje Mkubwa naye kidogo naye akaongezea ongezea maneno yake kwenye verse baadhi. Kweli Mkubwa akawa anaisikiza mara kwa mara, unajue alikuwa kwanza bado hajataka kuitoa, lakini ile kuisikiliza akienda kwenye gari yake anaisikiliza akawa anaipenda. Kuna siku akatuambia bidi tushoot.